Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa Eugene Wamalwa? Wangapi wanakaribisha Riggy G? Atajitokeza hako in town. Na kwa sababu tunaona wangapi wanakaribisha Gavana Wavinya? Wangapi wanakaribisha Mawathe, Mheshimiwa Mawathe? Wangapi wanakaribisha Senator Kava Mama? Thank you. Mbaitu nĩ mũvea nũndũ wa kutu kwosa ĩvinda nini nĩ kana tũkethanie tuona na umanya mũvĩsye ũkw'o kana tiw'o. Inyu mwĩ tayari? Mwĩ tayari kwosa usumbi? Mbali ile mwĩ tayari? Hebu weka mkono nione wale wako tayari. Leo Ruto ameshinda Mitaboni. Ruto. Kasongo. Kasongo. Kasongo aende asiende? Wangapi wasema aende? Amesumbua Wakenya. Leo hii anajua anakuja Mitamboni Kathiani. Na kitu ya kwanza kufanya ni kumfuta kazi managing director wa Ketraco. Ketraco, Bwana Mativo, ndio ungamie laini sio ndesi ya stima Kenya. Anamfuta kazi, anaweka mtu yake. Hiyo ni madharau ama si madharau? Alafu anakuja huku kusema ati Wakamba hawataki maendeleo. Mimi na Kibaki tulianzisha Konza City. Uhuru Kenyatta akasaidia kuanzisha Thwake Dam. Ruto amecancel kandarasi ya kutoka Mombasa Road, kutoka Chumvi mpaka Mombasa. Kampuni ilikuwa tayari kuanza kazi. Ruto amecancel project ya 650 megawatt inaitwa High Grand Falls ambayo ingeleta maji na stima nyingi Kenya hii. Badala ya kuwa na angalau neno la kujibu ni kumfuta Mativo kazi. Kwa hivyo tuko na hasira, lakini hakuna shida. Jamaa amejua naenda nyumbani. Watu wa Malawi jana walisema one term. Watu wa Botswana walisema one term. Watu wa huko Liberia walisema, hata watu wa Nigeria walisema. Watu wa Kenya tunasemaje? Nikisema Wiper nitasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nikisema Wiper tena sema one term. Wiper! Wiper! Kwa hivyo wangapi wanataka asikie ndugu yetu huyu awasalimie? Tunaelekea hata upande wa Mlolongo. Tuna candidate wa Wiper vano kivila ni kiikia Mumbuni ward. Alama aliyekuelekelea medho moko Mumbuni. Kila mtu aelekeze Mumbuni ward. Wangapi atampatia mtu wa Wiper hapo? Haya, kuna kijana anaitwa Kisoi na kijana hata Gen Z. Wale wengine ni wazee. Tumeanza kuleta vijana sasa. Tunataka ako wapi? Ndio huyo kijana Gen Z huyo. Kijana mwenzenu tuanze sasa, apatiwe nafasi, apeperushe bendera ya Wiper na kunyorosha watu wengine. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi leo. Tulikuja tu tuwaone na nyinyi mtuone, na tuambie tumekataa dharau ya Bwana Kasongo. Senator Kavindu, kuja hapa tafadhali. Kuna tumepata kitu ya kusimamia. Because we want you to mama kama mama kaniwo. Because Mawathe kujeni hapa, it will be easier. So hiyo magari isifungie wananchi waje karibu. Umeona Riggy G? Wangapi anakaribisha Riggy G? Wangapi anamkaribisha? Ngoja, ngoja wasalimie dakika moja.
Haya.
Wengine wakuje hapa tafadhali.
Haya. Haya. Vaite muyaseo. Muyaseo ingi. Hapa ni Masaku. Bedroom ya Kalonzo Musyoka na mama governor Wavinya Ndeti. Sasa mimi najua ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuwa Amerikani juzi, nimerudi hapa nchini. Sasa nimekuja kusikiza hapa town. Mnasemaje? Ati mnasemaje? Masaku mnasemaje?
Harambee!
One term.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji.
One term. One term.
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nauliza watu ya Masaku, tunataka kuomba ruhusa huyu Kalonzo Musyoka, mtupatie tutembee na yeye Kenya tukatafute serikali. Mumetupatia ruhusa? Mumetupatia ruhusa? Mtamshikilia na chama cha Wiper. Alafu sasa hapa tukiondoka Masaku, mzee yule atachunga hii boma. Tukienda na Kalonzo, Kasongo asiingie hapa ni nani? Yeah? Nani atachunga hii boma? Wavinya anaweza hawezi? Ni mzee ya boma, si mzee ya boma? Achunge boma asichunge? Sasa mimi nauliza, Kasongo amekuja hapa Machakos leo. Na hii mtu iko madharau. Asubuhi amefuta Mativo, ameweka Keboi. Yeah? Ni madharau si madharau? Alafu anasema ati nyinyi Wakamba ati atanunua nyinyi. Ati pesa kidogo. Ati ya Mumbuni akitoa 1000 moja mtapatia mtu ya Kasongo. Inawezekana? Mimi nimemwambia hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Mimi nataka kutangaza nikiwa hapa, tumekubaliana na viongozi. Sisi watu ya mlima na watu ya Ukambani, sisi ni familia moja. One family. Si ndio? Sisi ni familia. Sisi ni cousins, cousins. Mimi nimemwambia William Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Kutuma maaskofu, kutuma wajumbe ati huyu Kawaya ati waongeleshe aende kwa Kasongo. Anaweza aenda kwa Kasongo huyu? Mimi nataka kutangaza kwa niaba ya familia. Wewe Kasongo, kama uko na haja ya mtoto wetu wa familia hii Kalonzo Musyoka, ukuje uongee na mimi, ndio msemaji wa hii familia. Tumekubaliana? Na nimemwambia Kasongo, kabla hujaongea na mimi, kwanza ufufue ile watoto umeua. Tumekubaliana? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni one term si one term? Harambee! Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Asante.
Thank you. Ngoja senator aseme akaribishe mama mwingine. Hawa kina mama wanachunga boma, ama sivyo? Kama mama dakika moja.
Nipatie hii. Wacha niongee, naongea na hii. Naongea na hii. Andu mama zako mwaseo. Hata iwe Yesu. Mutua hata. Tisawa sawa. Ndiaza ni mombese. Kama mama tiwo. Na yue. Ndikwaza ne mwezi mwekie 2021. Uyanubie na by election. Ni mundu bakisoi yoyo ba ya mumbuni. Nundu ti Kisoi ni Kalonzo. Ni mwewa. Ti Kisoi no. Na kibila kiya nicho kyo determine 2027. Ni mwewa. Ni kanona mwayai maikabuthie munene. Tiwa mwemone ngoya muthere no kubuthwa ni mwewa. Alafu yu ndiacia i. Katelembu ndiaza kwi mouo. Ndiaza Katelembu imuthubanie. Mwina mouo yu. Saubia ofisi. Na alama likile ofisi na moimea. Wembe ni ule ule. Maeta nguyo na mwengu kimanza. Ni mwewa. Na nitete itheka cia Masaku cionthe. Andu ala moyete itheka cia Masaku. Ni matangazi ya ultimatum ya kuma na kuthi. Nundu bayo ndunge kwetia kakukita itheka cia Masaku. Ni mwewa mbaito. Athimwa hivyo ni Yesu. Na 2027 ndio mwendilikana. Mukandana ni naume. Kwamba ni aina kwa kwamba mukandana ni naume. Asanteni sana, Bwana wabariki.
Mubango, mubango ni
Mubango. Mubango. Na.
Atio mwese nenokie Wiper. Kouna za Wiper mweyaza komboa Kenya tiwo Wiper. Wiper. Nyene na message mwe ya William Samoei Ruto. Tuya mweta ba akatucha kula na akatukenga. Lakini ila nene siye ithi ano maneti akamba nyene na mutiye na nasioka kwa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Ndiasa ni mwewa omonde ni wabuta mukamba wa maana muno. Abuta Engineer Mativo. Ende Engineer Mativo ni wa mukamba wa monza ula ubutitwe ni William Samoei Ruto. Nendo mutalila akamba monza la mabutitwe. Wambe eta wa Pamela wa KNTC abutwa ni William Ruto. Wakele eta wa ola wa NCPB no abutwa ni William Ruto. Wakatatu eta wa Professor Miluku wa Nakanda abutwa ni Ruto. Wakana eta wa Angelina Mwau wa KICC abutwa ni chao ni William Ruto. Omonde no abuta Engineer Mativo. Appointment ela nanganite serikali neno yake ni ya mundu umwe witawa Kavalũkũ. Nake anengetwe kisithe andu ala angĩ manengetwe syĩndũ ila syĩ maana. Mũkamba ũla anengetwe vu nĩ Mũtũa Kavalũkũ, nake anengetwe paya ministry ĩte maana. Mbaitu Ruto nũtũmanete kana ndatũthĩtwe wa Wiper. Keta watadi ke sivitali kana athiwe kũu abdomen kwanangĩka biũ ana kaitonya kũthi choo. Ekai nĩmũtavye Akamba 10 ciana citũ 10 nisikatiwe under terrorism. Akamba maatuĩka terrorist kweli. Mayo mũthenya meme terrorist. Ĩndĩ twĩna ciana 10 ũmũthĩ cia Akamba citwaĩtwo kotini ya terrorism.
Thank you. Thank you.
Mbaitũ nĩnĩmwendete mwina nengetwo leave na leave tiathela na leave yathela mũndũ tiose kawiane nĩmũmbetele nĩcoke wĩane.
Thank you. Ako leave.
Asante, Ngai amwathime mũno. Asante, asante.
Acha Mheshimiwa Eugene Wamalwa wasalimie.
Harambee! Hebu toa vidole hadi Kasongo aone, sawa sawa. Mnajua bado ako area. Hebu twende harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, Kaongo, watu wa Machakos, hamjambo? Leo mna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hii Machakos leo mumekuwa na serikali mbili. Serikali inayoondoka ya Bwana Kasongo na serikali inayokuja. Muko tayari kupokea hiyo serikali? Hapa tukiwa hapa Machakos town, na hapa Machakos ndio ilikuwa the first capital city ya Kenya. We have five capital city, I mean, five cities tuko nazo, but under the able leadership ya governor wetu Wavinya, serikali yetu tukichukua hii Machakos must be a full city. Muko tayari? Hamuko tayari? Kwa hivyo tumesema hivi, huyu Kasongo lazima akuwe one, na tukisimama hapa muko na the next president of the Republic of Kenya. Tukiwa hapa muko na the next deputy president of the Republic of Kenya. Tukiwa hapa muko na the next prime minister of Kenya. Muko the next speaker na attorney general. Muko tayari kupokea serikali mpya? Hebu nione mnaosema Kasongo aende mpokee serikali mpya. Mtu wa kwanza kuuawa Gen Z alitoka hapa kwenu, Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu, kiongozi shujaa ambaye pia ni relative wa huyu gavana wenu. Leo Kasongo amerudi huku kwenu without an apology kwa watu wa Machakos kwa kifo cha Rex Masai. Leo tumesema hivi, lazima Bwana Kasongo awe accountable na serikali yake kwa mauaji ya Gen Z wetu. Kusimamisha uuaji wa Gen Z, Ruto must. Ushuru amezidisha, wanabiashara wanaumia. Ameanza kuita watu State House, anawapa pesa kidogo kidogo. Hapa kwenu amechukua watu 5,000, anawapa kila mtu 10,000. Watu wakikula State House, hapa Machakos mnashiba? Mnashiba? Aende asiende jamani? Tumesema hatutaki siasa hiyo ya hongo na uongo. Thank you, God bless you all.
Mheshimiwa Mbui, Mheshimiwa Mbui. Oh, Oh, okay, Mheshimiwa Robert Mbui, karibisha Muturi. JB Muturi.
Asante. Asante Wiper. Your Excellency, leo tumepata watu kule kwetu, hata ndio kwa maana nilitoka huko mapema, kwa sababu niliona Ruto akiingia pale na uongo yake anaweza nidanganya nimsikize. Kwa hivyo mimi nikatoroka mapema, lakini kabla aongee pale nilishangaa, kwa nini Ruto hakuongea mambo ya wale watoto wetu ambao aliua, na ameua watoto wetu wengi sana. Your Excellency, unajua Ruto anakuja na pesa. Hata hapa Mumbuni najua atamwaga pesa. Lakini sisi kule Kathiani kuna kitu tumesema. Tunasema iko tofauti ya kula na kura. Si ni kweli? Baito tofauti ya kula na kura. Kule Kathiani, Excellency, tunasema tutakula kwa Ruto, lakini kura ni kwa Kalonzo Musyoka. Mungu awabariki sana.
JB.
Nataka kukaribisha former speaker wetu, former Attorney General Justin Biden Muturi. Karibu sana.
Harambee! Harambee! Kwa hivyo hapa mmeamua Machakos. Kasongo aende one term. Eh? Mumeamua hata apore pesa yetu namna gani, one term. Aite walimu 10,000 kule waonge na 10,000 10,000 kila mmoja, bado ataenda. Sasa baito nimweze none iwe akikamba na none nena akikamba iwe baba hii serikali nimeona serikali ba mwenda pia mwenda atobo wa Stephen Kalonzo Musyoka. Eh? Nibotui Harambee!
One term.
Mtu anaitwa William Ruto aje hapa alie asilie, aanze kuambia watu wa makanisa waende waongee na viongozi ambao wanatusi kila siku. Kasongo, ujue wewe Kenya imeamua kwamba wewe utaenda one term. Sasa mimi nataka kuwauliza watu hapa Machakos, ndio niketi, mutakubalisha Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka afunge hii Ukambani yote? Ati Kasongo akitaka kuja hapa, kifunguo ataenda kutafuta kwa Governor Wavinya Ndeti. Kifunguo Kalonzo afunge Ukambani yote. Tiwo kifunguo, na sisi tuende tukatembee na Kalonzo Kenya yote tukitafuta serikali ambayo itakuja mwaka wa 2027. Harambee!
One term. Ngoja musikie mama kutoka Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara, mama hodari kabisa.
Asanteni sana ndugu yangu.
Masako harambee! Harambee! Mumeamua tutatoa hii mtu. Huyu ni adui ya Kenya. Huyo si adui ya viongozi, ni adui yetu sisi wa Kenya. Gen Z muko? Mtatoa hii mtu. Hebu muniambie, maisha ya mwanadamu ni ya pesa ngapi? Kuna bei ya maisha. Ameua watoto, alafu anasema atalipa. Atalipa pesa ngapi? Lazima tumtoe. Harambee! Harambee!
Thank you, Governor Wavinya, tafadhali sema jambo. Governor, thank you. Mkumbuke tuko Mlolongo. Aume Kala. Tafadhali tunangojewa Mlolongo.
Andũ maitũ ma Masakũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ.
Yeah, Methu.
Wiper!
Mheshimiwa Kala, ngoja tumpe Methu mgeni. Hata kuna wakili Ndegwa Njiru, tumpigie makofi. Hata ongea huyo, ni kuonyesha tu. Haya, kuna Mheshimiwa Kala, onyesha mkono hapo.
Thank you, weka mkono tu Kola, thank you. Kuna okay, governor maliza ndio tumpatie Methu. Governor maliza.
Andu maitu ma Masakũ ndiasya mwi aseo. Nye nienda muvindi o vanini mumbithukiisye tio w'o ni mwiai tio mukwona syindu undu siendete syiilye. Nye nienda umutavya ndeumukenga vaya musyaitye musumbi ula ukite. Ni mumbelewa indi nundu ve ila tisi mwamanya ithi ni mwisi ithi nitakwatiania uu niwe musumbi ula wikite ata na nienda umukulya o kindu kimwe. Vaa mutituni nitukwete va mumbu nitukwete aibu nimukwete aibu nitulisha mundu witu nitunenga kisoi nundu tikavaluka mumbuni aume amailie ngalini ya makita ututhekea tio mwisi au matwi akengwe mwemiwa ni cho ni cha nini MCA ni mutonya cho sumbi kwau nitukungama na chama cha Wiper nitukungama na chama cha Wiper ala mekungama kwa mbone ina moko.
Thank you.
Asante asante Ngai namwathime na tinenga Kalonzo mwanya aume Okamba athi aketie kula nzayu kila mundu atwike musikali wa olongi ona newae ni musunge kila mundu atwike musikali wao ti sawa moka matwetea mbesa nitukanya matwetea mbesa nitwikata na mauma teasya no kikuta chao no kikuta chao.
Thank you, Mheshimiwa Methu. Thank you. Kamangelani.
Asanti.
Thank you. Mheshimiwa Senator Methu, kijana kutoka Nyandarua.
Machakos oye! Machakos oye! Harambee! Hapana, mnajua William Ruto wako hapa na amedanganywa na watu wengine, Machakos ziko kura yake. Nikisema harambee, useme wanta mkubwa, kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Muonyeshe kwa kidole harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Machakos harambee! Mimi nataka niseme jambo moja, jambo moja peke yake. Sisi tunaongozwa na kiongozi wetu Riggy G, na tumekuja hapa kutoka Mount Kenya. Sisi wote tumekubaliana William Ruto one term. Hapa Machakos mnasemaje? Mnasemaje? Niwaulize swali moja, swali moja peke yake. Wakati viongozi hawa watakaa chini waelewane, wasikizane, Kalonzo ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Viongozi hawa wakikaa chini waelewane, Rigathi Gachagua washindane na mtu anaitwa William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati mbaya hawa wazee wakikaa chini waelewane, William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Machakos mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi. Na unajua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, si ati sisi tunachukia William Ruto. Mimi nataka niwaulize, iko mbuzi inaweza piga sisi risasi? Iko mbuzi inaweza ibia sisi? Aende asiende?
Hata deputy governor.